Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Tauni ya kwetu tuna survive by any means tukiwa tunatumia Airtel Super 4G. Ukiwa unatumia Airtel Super 4G, kwanza kabisa ukiwa na simu yako ya smartphone, Airtel wanakupa double bundle ukitumia kwa kasi ya Super 4G. Usikwame, tuna survive by any means tukiwa tunatumia Airtel Super 4G.
Nembo ya mtaa Mo Town Sanya, unaitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa. Hivi ni kweli right now kwenye TV yako. Make sure hauchomoki hapo ulipo kwa sababu hatuna shughuli ndogo. Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori ndio ambao wamehusika kwenye masuala mazima ya mavazi kinyamwezi, unang'aa afu unapoa afu hauna habari. Lakini huwezi kupoa kama hauna mguu mkali. Oi, Abdi Shoes kutoka Msimbazi Police Kariakoo. Viatu OG, unapata kiatu OG kutoka kwa Abdi Shoes. Unamcheki Instagram, anatumia abdi_shoes, alafu unaenda kuchukua kiatu chako. Hata mkoani tunatuma OG. Epuka kuvaa midosho kwa sababu midosho inajulikana afu na OG inajulikana. Abdi Shoes, Wasafi TV, never lose.
Wow, tabia kale bana kwanza kusema nataka tu amekaa bana.
Sasa naona taka kukimbilia huko, unajua mamako amepita njia gani?
Mimi mwenyewe nimesikia ni msiba kwa kina Abedi.
Na mamako anavyokimbia yule mama jamani, anaweza katukamata.
Wewe mzee Adinani unapenda sana vitu gani? Comedy, mziki, mahubiri, kitu gani ambacho mahubiri sana?
Mahubiri sana, mahubiri sana.
Vijana siku hizi hawapendi kabisa mahubiri. Hata kwenda kanisani imekuwa ni shughuli sana kwenda pia kwenye nyumba za ibada.
Ndiyo, inategemea na kizazi kipya hichi.
Tatizo ni nini linakuwepo hapo kwa vijana?
Vijana, dunia imebadilika. Sio ile tuliokuwa nayo sisi.
Sasa imebadilikaje kwamba ni kiasi kwamba hata watu wanashindwa kwenda chachi?
Ndo ulimwengu. Yaani ulimwengu vijana wanaiga mambo yanayoenda na sasa hivi yako na wakati. Kila kijana anataka kufanya kama mwenzake anachokifanya. Kwa hiyo ndo hapo tunapoharibikiwa sasa.
Tuwashauri vijana chochote kile ambao hawapendi kwenda labda sehemu za ibada.
Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu tu awabadilishe. Basi
Kwa hata comedy upende kufuatilia.
huwa nafuatilia comedy, muziki nafuatilia, lakini imani ndio
Ni wasanii gani wa comedy ambao unawafahamu?
wasanii wa comedy wako kibao.
Bana, samani nilikuwa natafuta eneo la kanisa. Kanisa
Kwenda nani?
Eneo la kanisa
kwamba kuna mchungaji mzuri mitaa hii. Nimesikia sikia sasa sindemo.
hapa karibu karibu.
Kwani hapa kuna kanisa karibu mzee wangu?
Kanisa hapa karibu hamna.
Sasa kwani unasaligi wapi mitaa hii?
Au kanisa lolote?
Yaani mbali.
Makanisa yako mbali, yako mbali.
Ni kwenda parefu sana.
Sio mbali sana. Sio mbali sana. Ila wahubiri yani wa kanisa wako maeneo ya kule stendi kabisa kule.
Ah.
Vipi?
Fresh.
Bwana vipi wazee?
Sana baba.
Oya, hivi inatoa nani Tabata, naulizia njia kwenda Tabata.
Kwanza magari ya Tabata, stendi kusi
Magari ya Tabata uende stendi ya Maramba Mawili.
Iko kwapi?
Hapo chini hapo ndio utapata magari ya kwenda Tabata.
Sawa. Oya, ni aje nini?
sana lakini.
Kama
Fresh.
Niko na mshua ba mshua sema wewe unaendaga chachi lakini kweli wewe. Maana bana mzee wangu nilikuwa nazungumza unaenda Tabata kufanya nini?
Hakuna ile kwa demu wangu.
Anaenda?
Kwa demu wangu, kwani vipi?
Sawa.
Si ni sawa pia?
Sawa, vizuri.
Vijana mmebadilika sana.
Hamna, hata wazee pia si zamani ilikuwa ni hivyo.
Hata sasa wazee wapo.
Wananyemelea nyemelea.
Wapo.
Sasa mambo ya kanisani na mimi nimeingiliaje kwani mwanangu? Mimi muulizia njia ya kwenda Tabata.
Hamna, nilikuwa naongea. Hamna, mimi nilikuwa naongea na mshua hapa. Tulikuwa tunazungumzia, unajua vijana wengi hawapendi kwenda kwenye ibada. Sasa wewe ni kijana pia sawa, unajua una safari zako, lakini unafikiri ni kwa nini vijana wengi hatupendi kwenda ibadani sasa hivi?
Vijana kwa abize naona kwa ajili na hali ya maisha yaliyobadilika sasa hivi. Tight, si ndio? Si kweli lakini ndio. Tight.
Maisha yanabadilika.
Sasa mwanangu nakukubali sana.
Oji mwanangu, nakubali.
Nakukubali
Bwana nashukuru bwana.
Asante sana mzee wangu.
Kuna jingine?
Mzee wangu nakatisha tiketi za magari ni?
Hapana.
Mimi nakatisha tiketi za magari.
Da kweli. Rudisha mwili wewe.
Ah. Kijana, habari yako? Tanzania nchi ya amani ba.
Kweli mzee, shikamoo.
Mara umeona? Kwa hiyo unanywa chuma.
Napiga piga chuma nini si unajua?
Ah, okay. Unaongeza ongeza bodi.
Naongeza mwili kidogo, si unajua kwa afya nini na mademu.
Ah, unapiga chuma kwa ajili ya mademu?
Nini ambacho wewe unakipenda kwenye maisha yako?
Mimi napenda sana maendeleo.
Ushawahi kudhulumiwa?
Baada yani Machale kunicheza, nilivyokuwa napiga ile namba akawa pokei tena.
Excuse me, I'm asking for a place, Kimara. Kimara, Kimara.
Na rekodi kwanza. I'm sorry. We're recording now.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa Kimara eh?
Hapana, ni hapa Mbezi nakaa.
Ah, maeneo haya.
This is Mbezi.
Muulize basi bro, anaweza akakusaidia. Just come, come, come man.
Ah, okay.
Come.
Okay. Sorry, I'm just asking for a place, Kimara.
Kimara.
Yes.
Achukue gari pale stendi pale afu.
What?
Sijamuelewa anasemaje? Eh?
No, I'm just asking a place, Kimara. It's simple.
Sasa mwanangu sina
We are all human.
Kimara, Kimara, Kimara si ndo hapa eti bro?
We are all human.
Eh? Kimara si ndo hapa?
Ah, sio hapa mimi.
Hapa ni wapi? Hapa ni Mbezi.
Hapa si Mbezi.
Ah, yani Mbezi ya Kimara, Mbezi Beach.
Kimara. I'm just talking Kimara.
Kimara Mbezi.
Yeah, Kimara.
Kimara Mbezi. Yo, ni aje?
Ni aje? Ni aje nje?
Ochi.
Kama kana. Kwanza kwamba. Vipi?
Cool. How are you, man?
I'm good, vipi?
Fresh.
Nini kwani mbona mna nani?
Au huyu jamaa tunafanya mahojiano hapa na niko na jamaa wangu.
Ah, yes, Wasafi.
Kwa hiyo Wasafi TV ya man. Sasa nilikuwa napiga story, mchizi anataka kujua si unajua lugha nazo.
Anaongea Kiingereza?
Afu kibongo bongo tena na kwa utamu.
Wewe nini shida?
I'm just asking for Kimara. Is this man a fighter or what?
Eh?
Kimara.
Wewe ni wa huku eh?
You want us to leave. You bad guy. Mweusi tu.
Na mimi bibi ameniingiza huko huko, achana na mimi napita tu bro. Swahili wewe. Wewe. Oya, you. You. Kaenda atapotea.
Achana nayo huyo. Kwa hiyo mwanangu, baada ya mchizi labda kukuzingua afu na ukaja ukajua kwamba sio ilikuwaje?
Swala nilichukulia tu kama kawaida kwamba ni mtu ambaye amenizidi akili, basi nikatulia.
Watoto yani wa kiume ile kukaa nyumbani au kuishi nyumbani hivi sasa hivi imepungua ile, sasa hivi watoto wengi wa kiume wanajitegemea.
I think so. Nahisi inatakiwa iwe.
Unakaa nyumbani mwanangu.
Hapana mwanangu, nimeondoka muda mrefu sana. Ndio maana nahisi inatakiwa iwe hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nakaa nyumbani mwanzoni, but basically muda unavyozidi kwenda mwenyewe roho yako itakusuta, you leave home.
Yeye mwenyewe alikuwa anakaa.
Yeah.
Ndio wale wanaitwa ambao wanapenda kukaa nyumbani mpaka leo.
Kakaa nyumbani sio issue mwanangu. Si unajua ya kiume.
Kama unakuta hata hela mafuta atoi maji.
Sasa hilo swali
Nyuma nilitaka kuzungumza nawe, ila nafasi hiyo kwako nikakosa. Sikujuta na ananijua ndo huyu sasa, ona sasa.
Au kapoza. Hizo nakuangalia sana mpaka nimekusubscribe YouTube. Story nyingi unaimba sana. Naimba sana, naona.
Hatari.
Unahitaji kujielekeza sana, naona.
Umeona? Tanzania nchi ya amani. Mdau.
Tanzania cha amani baba. Alafu mnatoka mnasubiri watu pita hapa mvuta bangi sio?
Ah, mbona hoja amekuja hujamuongelea mambo za bangi?
Kwa sababu kila ninapomuona huyu hapa, nakumbuka sini yake na nakumbuka sini yake.
Da, mdau mwanangu.
Kwa hiyo
Au ndio yule mwamba ambaye alikutwa unaona?
anakaa nje anachana na kiraka.
Kwa chana ngusikie, chana ngusikie.
Unaona? Kiraka fast haraka.
Ah, ile mistari achana nayo ile. Wewe vipi bwana? Sema amependa kodi yako black black mzee, safi sana.
Ndio. Au sio? Pamoja ndugu yangu.
Sema na hili joto, unaweza ukasikia harufu ya nyama kumbe unababuka wewe.
Kwanza ushabiki gani?
Akisema kama
Ah, hivyo.
Shabiki gani wewe? Shabiki gani?
Mimi
Wa timu gani?
Simba.
Simba Yanga?
Kodi umeua mwana.
Huyu ni wewe hivi. Watu wa Simba ndo mnavaga hivi?
Black is beauty, au hajui black is
Acheni mambo.
Sasa wewe mwangalia hata nywele zako.
Nilijua tu utaanza kunisema, nilijua tu.
Eh? Ah, mimi siwezi kusema wewe ndugu yangu.
Lakini ukweli ni kwamba watu wa Simba hamna hivi, kama watu wa Simba ndo mnavaa hivi.
Wewe kwani mimi nimevaa hata mimi sijatoka hapa.
Wewe umevaa hujatoka kwa
Yaani wewe uko barabarani umetoka lakini uko hivi.
Sema mwanangu nao umeharibu. Unavaa black kweli mwanangu?
Mtu akali baba.
Afu jua kali unavaa black.
labda kashuka kwenye gari na
Sijapambana.
Wewe sio wewe utakuwa Simba kwa mkopo na sasa naye bwana.
AC.
Hata jina la kwangu la ukoo ni Simba.
Eh?
Wewe usiwaza wewe.
Ah, hata Simba za kwa Simba mnyama.
Ukoo Simba, ukoo Simba.
Hadi jina la ukoo yani la mama.
Sasa haimaanishi ushabikie Simba, timu Simba tunazungumzia utakuwa kwa mkopo.
Eh. Sasa wewe unaitwaje?
Huwezi ukala black afu Simba babu.
Sasa
Yaani naitwa Oka, afu
Wewe unakulaje
unataka ale nini?
simu inaitwa Oka kule tunaelekea.
black?
Huyu anataka ale nini?
Vaa hata jua kali ujue hili.
Unaona anza kumuonea huruma mwenzio.
Eh, lazima kuonea huruma rafiki yangu. Alafu saa 8 sio sasa hivi rafiki yangu atembea. Eh?
Jua kali.
Eh.
Hata buku basi hapo nifike road hivi.
Buku eh?
Eh.
Kwa unaomba buku.
Mtu wa Simba mpe buku.
Unaona? Unaona?
Buku.
Unaona?
Mpe buku.
Ngoja tuongee uhalisia.
Unaona?
Ufanye kazi.
Wameanzana na mambo ya buku.
Unaona?
Ah, ufanye kazi.
Buku panya, buku hela.
Fanya kazi sio tatizo.
Sasa so vipi mimi nikupe buku?
Ila anataka tu awe na buku lako.
Buku lako hadi nikifika huko lori naliangalia hivi nikiweka vocha hiyo.
Mpe buku, mpe buku mshikaji.
Andika invoice.
Eti andika invoice.
Unaona?
Andika invoice.
Unaona?
Ah. Go.
Oya, pleasure to meet you.
Hivi unajua tuko Januari eh?
Mimi nimefurahi sana kuona.
Bado hatujamaliza Januari ujue.
Au sio?
Hilo lazima ujue.
Ni Februari inaanza lini?
Toba, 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 toba.
Beats by Katy P.
Na zama zangu ndeche nazikuta mpeche mpeche, kang'olewa mwenyekiti, wajumbe watu wa beshe.
Kuna dada anaitwa Shishi. Huyo fundi wa mapishi ni mbabe ila amepigwa na uchebe.
Bwana kwaje? Njoo nipe tano mwanangu. Njoo basi nipe tano mwanangu. Sana lakini unawahi? Hatuwezi tukabonga kidogo na Wasafi TV hapa. Hii inaitwa Bonga na Wasafi TV mzee wangu. Ushawahi kuhojiwa na Wasafi TV?
Sijawahi kuhojiwa.
Basi njoo nikuhoji hapa kwa mageukia kamera kwanza. Wanakuita nani?
Damiani naitwa.
Damian. Damian.
Eh,
Damiani. Damiani. Wa nyumbani.
eh, ndo mimi bwana.
Ah, usifanye hivyo bwana. Vipi bwana?
Shwari bwana.
Maana muda.
Unajua?
Eh.
Nani?
Siamini. Mama akisikia nimekuona ataona raha sana.
Ah.
Bana, wa nyumbani Lindi, mnahojiana kumbe samahani.
Nilikuwa nashangaa ndugu yangu hata salamu afu huo uwaki.
Ah, sorry. Damiani mwanangu.
Huo uwaki mzee wangu. Unaona kabisa mimi nafanya mazungumzo na mtu afu unakuja unaingia.
Sorry bro.
Huu mshamba ni.
Hivi hujawahi kukutana na mtu ambaye wewe unamuelewa?
Wewe mshamba na huu mshamba.
Yaani ambaye tu sababu mbona madharau tena rafiki yangu?
Janja huyu.
Mbona tudharau?
Au unaniambiaje mwanangu? Sasa tunaongea hapo yeye anakuja anaingilia.
Au kwa sababu sisi wa mkoa, au kwa sababu sisi wa mkoa ndio hizo hivi mnafanya recording pale ndio maana tudharau watu kama sisi au?
Ah, hamna. Ah.
Vunga basi mwanangu.
Mimi pia wa town bro.
Vunga.
Sawa ndio mnashuti lakini muona mwanangu Damiani ninakosa gani?
Kweli.
Wewe unajua kutana na rafiki yako usio Lindi waomu kabisa.
Wewe unataka nini bwana?
Namjua sasa si Damiani, kwani sio kama namfahamu?
Unajua? Damiani unamjua mchizi? Au anatuletea mieyusho sasa hivi mchizi?
Basi.
Amanya.
Ni muda, yaani ni muda anaweza asinijue sana.
Okay, kwani ulikuwa unataka nini?
Sasa hivi nimebadilika. Amna, I just kwamba tu nijue tu iko vipi,
Ulikuwa unataka nini?
Ah.
amefika umefika lini huko?
Ukomo.
Yeah.
Ukomo bwana, nimefika wiki iliyopita. Sama ziko mazao ya kulima lima nyanya hizi muda huo.
Mazao ndo muda huu. Kweli.
Oya, hi. Oya, Damiani. Usi Damiani? Oya, samahani wazee, mnarekodi? Damiani.
Basi waelewe.
Oya. Aisee ni aje mwanangu? Long time kinyama.
Shwari.
Sorry aisee. Damiani.
Eh bwana.
Oya, Zalindi mwanangu.
Safi.
Muda. Unamkumbuka?
Eh, sikumbuki.
Unamkumbuka? Ah, Damiani madharau. Sorry bro, sorry. Ila huyu mwanangu Damiani.
Eh, sawa.
Ah! I see.
Eh,
Oya, ni aje?
Poa vipi bwana?
Fresh. Unaona ujiwa?
Mwanangu Damiani wakutana naye.
Na wewe mwanao? Mimi nimeskuli naye huyu Lindi huko.
Masiala.
Ai. Mwanangu ni aje Damiani?
Ba muntu ba homu, ba mtu ba nyumbani.
Mtu wa wewe mwanangu ni aje?
Ba mtu ba nyumbani.
Fresh.
Nani wa jina lako?
Mimi Suresh. Wewe jina langu la nini? Mimi nimempata mwanangu. Oya Damiani, maliza mahojiano mwanangu, nakusubiri tupige story, au sio?
au sio? Ah, sawa.
Tunaondoka wote ama unaondoka na umwamba?
Wewe kwani umetoka Lindi lini?
Lindi ondoka muda sana
Muda sana. Sasa kama unakuwa wajui tena kama na au na nao shobo ni na nyie maana mueleweke watoto wa damu na
Acha hizo mambo bwana. Shobo vipi?
kweli bwana.
Sasa mpaka jina mimi namjua.
Wewe nikuta mimi kijijini nimepigika maisha magumu, wewe kijijini wewe.
Ah, ah,
Mjini kuna bata sana mzee wangu.
Oya Damiani.
Poa, tutaongea.
Oya wanao, ngoja kwanza, ngoja tumsikilize.
Shwari, maliza mwanangu tubonge. Damiani.
Malizana nao wanao basi. Kamalizane nao. Endelea nao tu. Eh bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Nataka uambie chochote washikaji wote ambao wanafanya kazi Wasafi.
Kuongea ukweli ni kwamba watu wafanye kazi vizuri, wafanye kazi bila rushwa yoyote, tabia mbovu mbovu hizi waepuke nazo, maana sasa hivi good behavior, kitu kama hicho.
Na amani.
Good behavior sio ni msambao.
Wasio na mambo mengi.
Oya, oya, ngoja kwanza. Nimeona Wasafi.
Nini tena na wewe?
Nimeona Wasafi. Eh bwana, shout out to my man on boy right there. My man. Samahani, naomba kusikia mara moja. Naomba mara moja.
Nini?
Kiukweli hii ni fursa ambayo nilikuwa nasubiria kwa muda mrefu sana. Na sijui kama nitaweza nakuambia mimi mkubwa nimeona Wasafi.
Oh, vipi wewe una nani wewe? Ameshasahau na simu. Kwa hiyo ulikuwa unawaambiaje Wasafi?
Kama hivyo tu yani. Watu wawe na good behavior.
Kuna
Kitu kama
wasiogope yani kwamba vitu kama hivyo ni vinatokea tu kwenye maisha.
vinatokea na vinaisha.
Ni moja kati ya mapitio. Wewe mwenyewe ushapitia vitu vingi tu.
Kabisa. Sana.
Kuna wana wanakataga tamaa mapema sana akishatokea tu kitu ambacho cha kumzingua.
Sawa.
Wewe unawaambiaje washikaji kama wale?
Oya sorry, oya.
Ni kama hivyo, watu wapambane.
Oya, oya, sorry, oya. Ah, pole mwanangu.
Shika hizi.
Oya, kuna mshikaji namtafuta.
Sogea basi.
Ana vinywele nywele vile amenichukulia simu mwanangu.
Mshikaji gani?
Kuna mshikaji mmoja amekimbilia huku huku.
Sasa sisi tunamjua nani bwana na wewe unataka kutuchanganya?
Oya, embu hii simu. Embu. Embu kwanza basi. Ngoja kwanza nione. Ngoja kwanza najaribu kutoa loki inafanana kama hii simu
Ah, sasa huyu hapa kapewa. Kwani simu kakupa nani?
Kanipa brother kule.
yangu. Ana vinywele nywele hivi virefu hivi.
Muda wanangu.
Sio muda nyinyi wewe ngoja na wewe mwenzio wewe utanitafutia.
Hapana. Wewe subiri kwanza simu wanangu.
Ah, njoo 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 kwanza njoo.
Mshikie simu.
Sio kwake ya nani?
Ah, kwani ngoja kwanza, ngoja. Ah, wewe shika.
Njoo kwanza njoo njoo njoo.
Oya, njoo kwanza. Njoo basi. Wewe unajua muda wewe kwenye mambo ya watu. Mambo wewe nani anataka shida?
Kaona hapa mjini nitapigwa. Kaona hapa mjini nitapigwa hapa.
Mtu washauri wale vijana ambao hawapendi kucheki afya mara kwa mara. Sogea kwa hapa kwa sababu inaonekana ni wewe ni mtu sahihi. Njoo kwa hapa mwanangu. Hapa ni mbali. Ni mbali hapa. Unawashauri tu watu wacheki afya na vitu kama hizo basi.
Au yuko na haraka sana anaonyesha.
Ni maisha tu.
Swala la kucheki afya ni swala la mtu binafsi kwa ajili ya kujipenda, kwa ajili ya maisha yake binafsi.
Wewe anatembeza
Kwa sababu
Sasa hapa wakuone vizuri, mbona unakaa mbali wakati una maneno mazuri kabisa? Waambie bwana.
nasemaje? Swala la kucheki afya ni swala la mtu binafsi kwa ajili ya kujipenda, kwa ajili ya afya yake binafsi.
Yeah.
Kuna wakati watu wengine wao wanasema kwamba kula vizuri kwa hitaji moyo. Ina maana unavyokula vizuri unajenga kwanza afya yako mwenyewe. Ina maana kwa hiyo kwa mtu ambaye hapendi kuzingatia hili swala ni kwamba haipendi afya yake kiujumla. Kwa hiyo mimi nawashauri wawe wanafanya check up mara kwa mara ili kwa ajili ya kuimarisha afya zao, na pale ambapo inaonekana labda kuna udhaifu
Yeah.
Anasema hatujui.
fulani waweze ku
Anasema hatujui. Afya, okay. Tuendeleeni. Bwana vipi?
refresh.
Fresh. Mimi msanii mpya aisee.
Unamjua? Bro, unamfahamu?
Mimi sio msanii, kwa hiyo siwezi kumfahamu kama ni msanii, atafahamiana na wasanii wenzake.
Unataka nini?
Bro. Kwamba isije kuona sehemu yoyote.
Sijaiona, nisiwe muongo
Hujaiona? Usiwe mwongo. Uongo ni dhambi kweli.
Sasa ndio hivyo, kwa nini nidanganye? Inawezekana nikawa niliona lakini sikutilia maanani, kwa hiyo siwezi kufahamu.
Hapo. Ukaachana nayo. Ila mimi nimeimba nyimbo hit sana.
Eti sio mfuatiliaji sana kutokana na mambo mengi.
Nikikuimbia hapa unaweza ukawa unaijua.
Basi tutaimba wakati mwingine. Naomba kwa sasa hivi niende kwa sababu kuna mtu ninamwahi hapo.
Kuja kutuharibia story wakati tunazungumza. Ngoja mwanangu, njoo bwana. Oya.
nimemkosa kasepa.
Fuate basi.
Kaka. Amekataa yule.
Huyu mwamba kaondoka, ilikuwa nije kumfananisha na Barnaba.
Eh?
Ilikuwa nije kumfananisha na Barnaba na hapa. Oya, Barnaba vipi?
Umechelewa sasa.
Yesu sio msanii.
Sababu wangu mimi sasa alijua sasa.
Yesu alisema sio msanii, kwa nataka nimuingize kwenye usanii huyu afu nimtoe yani bila yeye kujua.
Fuate basi, mrudishe.
Eh? Ana haraka tupige, naona shia anauza kasusura.
Kamrudishe basi. Eh? Afuatilie mziki sasa. Nani?
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mwanangu umevaa Airtel, njoo tubonge kwanza, tuwape habari watu kuhusiana na Airtel.
Ile ile. Sogea hapa mwanangu. Unatumia Airtel wewe mwenyewe au wewe mwenyewe tu unafanya biashara?
Mimi natumia kama kawaida Airtel.
Sogea kwa hapa basi. Ehe. Wewe unafanya nini yani? Ni muuzaji wa Airtel au?
Ni freelancer kwa nani wa Airtel kama kawaida.
Unakula sana ndizi wewe.
Ndio mambo yangu hayo. Niambie.
Shwari.
Airtel ipo vizuri. Ofa kama kawaida, MB ya kutosha, dakika kama kawaida, nika hivyo sasa hivi.
Njoo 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 mara moja yana njoo basi.
Unakaa huku huku Kimara.
Kaka hapo nani kibanda cha mkao.
Bana cha mkaa.
Ndio maeneo yangu wote.
Oh, ni aje babu?
Umeshikia?
Fresh vipi?
Kama kaa?
Kama kawaida.
Ah, oya. Wewe ndio una Barnaba ni ndugu? Au wewe ndio mwenyewe? Wewe amefanana kinyama mwanangu.
Hamna.
Mbona unataka
Ah, sorry. Kumbe mnafanya mahojiano.
Kufana kawaida. Binadamu hizi.
Hadi anavyoongea huyu mwamba.
unadharau wewe?
Wewe mimi nilijua Barnaba mwanangu.
Si binadamu.
Shwari. Wewe hujawahi kuambiwa huko umefanana na Barnaba?
Fresh. Mimi sijawahi kuambiwa.
Ah, acha mambo basi umefanana naye kinyama, hataki tu kukwambia ni rasta tu ndio umekosa.
Hamna. Hamna. Sijawahi kufanana nao.
Na hadi unavyoongea kisembe Barnaba na kisembe.
Hamna.
Anakwambia vile. Hapa mnafanya kazi?
Hamna mwenye kisembe labda nani maufundi, lakini hao wengine kisembe kisembe wengine hawana.
Barnaba wewe ushamkuta akiongea.
Hamna kufanana si kawaida.
Mmefanana na Barnaba kinyama mpaka nikajua ndugu yake mwanangu.
Hamna, ni kila binadamu anaongea yake, yani mwingine anasema ni wewe fanana na nani na Kagere.
Barnaba. Barnaba.
Unaona na huyu mambo kakufanisha na Barnaba.
Ah, bro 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 bro.
Hamna. Hamna kitu kama hicho, yani hamna kitu kama hicho.
I'm really super fan of you bro.
So yeye amefanana.
Sasa anasema hamna.
Hamna.
Kufanana hatujafanana.
Moja ya ngoma ile nyuma nilitaka kuzungumza nawe.
Ile ile.
Ngoma yake yenyewe.
Wapi?
Kweli.
Wewe mbaya kama hata kama sio wewe basi ni kakako Barnaba ama unatukataa
Mna undugu kwani?
Wapi? Bora ungeniambia bana.
fresh. Eh?
Hamna. Sijafanana naye nani wewe Barnaba.
Ah, sisi ndo tunakuona oya.
Huyu jamaa vipi huyu?
Mimi jamaa simjui.
Hata vichwa vya ndani, hata vichwa vya ndani.
Yule ni ana dread tu.
Hamna.
Bonge na mimi na nini nimefana Kagere sasa, lakini nani Barnaba.
Ah.
Barnaba hapana, Barnaba hamna.
Oya Kagere, kwa hiyo unajiona umefanana na Kagere.
Si mabichwa haya.
Ah.
Ah,
Sasa mtu
Mabichwa mule mule hivi
baba Onyango.
afananishwi kichwa, anafananishwa sura.
Baba Onyango ndo amefanana.
Hamna.
Onyango.
Onyango mnafanana.
Onyango hapana, kwa Onyango hapana.
Kweli?
Wewe timu gani?
Onyango.
Kwa Onyango hapana, wewe Onyango.
Wewe timu gani kwani? Yanga Simba?
Mi Yanga.
Unavaaje nyekundu babu?
Sema umefeli hapa.
Unavaaje nyekundu?
Sina nili si kazi babu.
Yaani watu wa Yanga bwana.
Ah, wanapiga
Kazi.
Yaani watu wa Yanga hawajawahi kuchagua Yanga.
kazi.
Kwenye mapenzi unaweka pembeni, kwenye kazi na kama kawaida.
Achana na hiyo timu. Sema fresh Barnaba, haina no.
Ah.
Yaani mwanangu, chukua nickname hiyo.
Basi fresh baridi.
Hivi hujaambiwa kweli ni sisi tunakwambia Barnaba?
Mimi naitwa Chizi Star, so nickname.
Unaitwa Chizi Star.
Ndo jina langu Chizi Star.
Chizi afu star. Yaani unakuta makopo afu star.
Chizi hapo Star.
Kubali.
Eh bwana.
Umeona?
Dunia nzima mwenye jina leo ni mimi tu.
Chizi star.
Ila chukua imefanana na Barnaba.
Hamna wala sijafanana naye
Mademu
Onyango
Barnaba
akushobokee hivi.
hapa.
wala.
Mademu hivi akushobokee hivi.
Mademu awashobokea yani mademu kama huna hela sasa bure ndugu aliweze kushobokea yani kama huna hela hamna.
Sasa mastaa wanashobokea wangu sasa na wewe.
Rafiki, rafiki
Hamna.
Unadhani sasa hivi mtu akifanana na
so njoo, ngoja kwanza, njoo, njoo rafiki, njoo, njoo.
Na nyimbo gani hadi unishobokee?
Samani, samani, naomba nikuulize swali.
Na nyimbo gani mimi labda kwa mfano labda.
Njoo mama moja. Njoo mama moja. One time, sisi binadamu, sisi wa Tanzania. Hello. Hello. Hello Zobai, sio? Huyu jamaa sisi waambia ni Barnaba. Barnaba unamjua? Barnaba. Unamwonaga? Ana nyimbo gani ambayo unajua Barnaba? Nyimbo gani ya Barnaba ambayo unajua?
Namjua Barnaba bwana wewe, ni labda mwambie Diamond ndo anamjua huyo.
Kuja una basi bwana. Sawa, nenda tu. Nenda tu, simjui Barnaba.
Wewe nenda huyo.
Ngoja huyu tunamuuliza huyu amefahamu.
Na Molapa sinamjua Molapa lakini.
Wewe unapenda nini? Unapenda vipindi vya mapenzi au unapenda vipindi vya michezo?
Hasa vipindi vya michezo.
Mapenzi upendi wewe.
Mm? Ah, bado.
Una girlfriend?
Ge?
Girlfriend.
Hapana, sina.
Boyfriend?
Mm?
Boyfriend je?
Ah.
Oya, sorry mwanangu. Huyu shama kana mjua hivi mshikaji. Wewe si John?
Joni?
Eh.
Ah, hapana.
Wewe John bwana. Wewe umetokea wapi mwanangu?
Mimi
Eh.
Mnajuana?
Mbezi hapa hapa.
Mbezi.
Eh.
Si ndio? Huyu John bwana mimi namjua huyu John bwana. Kijijini kwenu wapi?
Yaani mkoani ninapotoka?
Eh.
Mkoani ninapotoka natoka Kigoma mimi.
Simuone. Wewe John bwana, wewe John hao uwezo kama amefanana hivi bwana. Mimi unijui.
Hapana, mimi sikufahamu.
Kabisa.
Ndio.
Wewe unamjua?
Mimi namjua wewe anaitwa John.
Wewe unanijua mimi?
Nani wewe? Huyu mshikaji wewe unamjua?
Bado sijampata kabisa. Yaani hapa labda tumekutania hapa mazingira.
Wewe mimi nimekuja hapa kwa ajili ya huyu mwanangu. Nimemuona pale tokea kule na kuita usikii. Nimekukimbilia nimekukuta hapa mwanangu. Vipi?
Fresh mwangu.
Wewe sio John? Wewe jina lako halisi nani?
Hapana, sio John. Mimi ndo Silas.
Eh?
Silas.
Life.
Eh.
Ah, sio kweli bwana.
Kweli.
Joni!
Oya. Sasa angalia, oya, umeona?
Oya, oya.
Huyu jamaa eti anakataa sio John. Wewe sio John, ah, mna bwana.
Poza.
Anakataa sio John.
Jioni.
Na nimemwambia mimi nimemkimbilia tokea kule juu hivi.
Nyumbani si Kigoma nyumbani.
Ah, huyu kajuaje sasa?
Mwake.
Mnanichanganya mnajua, afu mimi nafanya naye mahojiano.
Ndimo.
John! Huyu John wewe umekuja mjini umebadilisha jina.
Finally, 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 finally. Eh, bwana vipi nyumbani?
Fresh mwanangu.
Za siku.
Nzuri.
Ah, Mungu mkubwa sisi.
Ah, muda oya, muda.
Mnajuana kumbe nyinyi.
Hapana, siwafahamu mwanangu.
Umetoka muda gani hapa?
Yaani wewe kweli serious mpaka sasa hivi hujatujua kweli?
Hapana, mimi sijawapata.
Kapoza huyu, kapoza huyu, kapoza huyu, kapoza huyu.
Kigoma ah bwana.
Kigoma moja.
Ale ale muja. Ale ale muja. Mutu kashinja. Ulomana kafimba. Leka kaseke na kamimba.
Akanene napenda na peku, ananakane na salamu alaikum. Ale yale muja, ale muja, ata ujinga.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.